Majina naitwa Yusto Kandido Mwirongwa, nakaa Dodoma Makulu, mtaa wa Msangalale Magharibi. Niliopo hapa ni muhanga wa maji na barabara. Huu mtaa wanauita Kisiwani, na wote tuliopo hapa ndo tunapata matatizo. Hatuna pa kutokea, hatuna pa kuingilia, hamna gari la taka naweza kufika, wala faya wala cha nini. Na maji TRC wamejenga na kuelekeza karavati kwenye nyumba za watu. Hili swala tumeanza kulifuatilia toka 2019. Tumelalamika kila ofisi, na mkuu wa wilaya akafika hapa mara 4 na kutuahidi kwamba anatatua hilo tatizo, lakini mpaka leo hapa ninapozungumza nyumba yangu mimi naingiliwa na maji mpaka ndani. Na juzi mvua imenyesha, nimempigia simu mkuu wa wilaya akaniambia natuma kamati yake, hakutuma. Na ahadi yake alishatuahidi kwamba atafanya marekebisho ya kiwanja kimoja kife ili maji yaweze kupita na barabara ipatikane kwa ajili ya wananchi kuwasaidia wa mtaa huu, maana tumewekwa kisiwani hapa. Lakini mpaka leo haipo. Tumejitahidi kufuatilia, hakuna. Tumefika ofisini kwake, kila tukifika kwa mkurugenzi, mkurugenzi, mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, kila mmoja ili swala naona kwake ni zito. Sasa tumefika mwafaka mpaka waandishi wa habari mmefika leo, tunataka swala letu liweze kutatuliwa kwa muda mwafaka. Kwa muda mwafaka. Sisi tuko Tanzania, hatuko Sudani. Sisi ni Watanzania wenye haki zote za msingi kuishi hapa. Kwa nini tunanyanyasika na mradi? Mradi ni wa international, wa kimataifa, kwa nini tunyanyasike? Leo tunazungumzia mradi kwenda Burundi. Tunafikaje Burundi wakati wa Tanzania tuliopo makao makuu ya nchi tunaumia? Kuna Burundi tena? Kwa hiyo kitu sisi tunachokiomba hapa kuanzia sasa ninapozungumza, hata mama alione hili, Mama Samia alione. Tunaelekea kwenye uchaguzi sasa hivi. Ndio kero zenyewe hizi za wananchi. Toka 2019 nyumba imeoza. Wanakuja danadana, wanakuja danadana, hamna kinachotatuliwa hata kimoja. Jiji walikuja hapa wakasema wapate namna ya kutoa mfereji hapa, lakini jiji baada ya kuja wameona upande wa pili kuna dili la viwanja, wakahama kwenye tukio lilowaleta, wakaenda kupima viwanja ili kujiingizia kipato kabla ya kutatua mgogoro. Wakazalisha mgogoro mwingine, mgogoro uliopo nyuma, mgogoro uliopo mbele, yote ni matatizo. Leo hii nyumba inaumia. Mkuu wa wilaya kaja anasema oh, nyumba inapoishia anaita TRC, TRC, danadana ni nyingi. Kwa hiyo naomba hilo liweze kutatulika kwa wakati ili wananchi tuishi kwa usalama vizuri, tuipende Tanzania yetu.
Mimi naitwa Zubeda Khalfani, ni mkaazi wa eneo hili. Tunapata shida kwa kweli kutokana na miundombinu iliyojengwa na mwendo kasi. Hatuna barabara, hatuna pa kupita, hata bodaboda haipiti. Alafu na maji yanatukera sana, tukirudi kwenye shughuli zetu hatupati kupita, watoto wanapata shida, tukiumwa, hata tukiingiliwa na moto si hatuna access ya kusema tutasaidiwa kwa magari ya nini, hatuna gari la yani chochote hakipiti huku kwetu. Kwa hiyo tunamuona Mama Samia alione hili, wanawake wenzetu tunapata shida sana.
Tatizo letu linalotukabili hapa ni mawili makubwa, lakini yana vipengele kibao kama alivyozungumza aliyotangulia. Hapa hakuna barabara, na sio barabara tu, sasa hivi hata bodaboda ingia hapa, achia mbali bajaji na gari la taka. Hata TANESCO hapa wakitaka kufika, tuna dharura ndogo hawezi kufika. Sijui ikija ikitokezea dharura ya fire hapa, moto, zima moto inafikaje? Ili tatizo limekaliwa, wateule wa mama ndo amelikalia hili tatizo. Mimi sitaki niongee porojo nyingi. Nchi na sheria zake. Miradi mikubwa kama hii ikijengwa, kuna mipango, kuna mafungu yanatengwa ya kutatua changamoto kama hii, na sio kuanzisha changamoto kama hizi. Maji yanayokuja hapa akipita, ikinyesha mvua hatuwezi kutoka hata kwenda vibaruani hapa. Ikinyesha hatujarudi kibaruani, hatuwezi kurudi. Tusubiri mvua ikatike maji yaishe. Tunaishi wapi? Hapa ni kilomita 2 tu kutoka ofisi za makao makuu ya chama na serikali. Tunanyanyasika, tunadhulumiwa hivi. Wateule wa mama wanamfanyia hivi, wanawadhulumu wapiga kura. Mimi ninachoomba bwana, hili tatizo liko wazi hapa. Hakuna barabara, tumeelekezewa mkondo mkubwa wa maji ambao si salama kwenye makazi yetu, viwanja vyetu ni halali. Tunachoomba mfikishieni Mama Samia hizi salamu kwamba wateule wake wanadhulumu wapiga kura wake, wanamharibia huku.
Kwa majina naitwa Leonard Ndama, mwenyekiti wa mtaa wa Msangalale Magharibi, Dodoma Makulu. Tatizo la hapa kisiwani, baada ya kupita hii reli yetu ya standard gauge, kuna wengine walishalipwa wakapisha reli, lakini kuna viwanja hivi vyote hivi viwanja Dodoma Makulu ilipimwa mwaka 1992. Hawa ni viwanja vyao halali. Walipokuwa wanalalamika maji wananchi, mkurugenzi na ofisi ya mkuu wa wilaya walikuja hapa. Kuna option ikatolewa kwamba huyu atoe kipande kidogo na huyu atoe kipande kidogo waweze kupitisha mfereji, lakini hawa wananchi wakasema haiwezekani kupitisha mfereji. Mwisho kabisa ikaja lazima labda nyumba moja iweze kutolewa ili waweze kutengeneza mkondo wa maji. Baada ya kupitisha hapa, ikaonekana tatizo la barabara. Kuna barabara zingine kule nyuma tumezifungua, lakini tulipokuja hii ya mbele ya mpaka huu wa SGR ilionekana kuna viwanja vya watu vinaanza kupitisha gereda hajalipwa. Kwa kweli walikuwa na hoja ya msingi hiyo, ikawa tayari hiyo hoja imeanza kufanyiwa kazi na maelewano na jiji na huyo mwenye kiwanja tayari, lakini bado nyumba zingine kule bado nazo tutaomba mkurugenzi aje aoneshe ili tuweze kufungua la barabara wananchi hawa waweze kupita, hata ukitokea moto, maji nani haya manani taka hizi gari la kusomba taka lipite. Hii tatizo la barabara si watu hawa kisiwani, ni hii yote Mapinduzi. Mapinduzi inayoitwa Mapinduzi North, Mapinduzi East na Mapinduzi South. Tokea upimaji wa 1992 barabara hazijafunguliwa, zingine ni tabu. Kuna nyumba za watu pale, uhakiki umefanyika mara nyingi, lakini hakuna majibu yoyote. Ninachoomba mkurugenzi wa jiji alione wafanye wepesi, wananchi wanateseka, barabara hawana. Kuna sehemu zingine mpaka sasa hivi mvua ilipoanza mawasiliano yamekatika. Kwa hiyo ombi langu mimi naomba mkurugenzi wa jiji tufike, atume wataalamu wake tuweze kumaliza hii tatizo la barabara na hili tatizo la mkondo wa maji.
Baada ya malalamiko hayo ya wananchi, Juhudi Digital tulifanya jitihada za kuzungumza na wajenzi wa mradi ambao ni shirika la reli, na kupitia afisa habari wake Bwana Fredi Mwanjala anaeleza hali halisi.
Vivuko vilijengwa kwa makubaliano na viongozi wa maeneo na mamlaka za barabara husika, kwa sababu TRC inapofanya mradi kuna ushirikishwaji.
Eh.
Haitoki tu from nowhere ikakuta kuna wananchi ikaanza kutekeleza mradi, haiwezekani. Na ndio maana unasikia kabisa kwamba kuna zoezi la fidia linaendelea, kuna zoezi la kurasimisha maeneo yanaendelea, ili mradi kuondoa nani maneno maneno kama haya.
Mm.
Lakini japo tunatambua wakati huo maeneo hayo mengi yalikuwa yajajengwa na watu wengi wamehamia baada ya ujenzi kupita. Sasa kama ni hivyo pia sasa tunaona kama kuna wananchi wanahitaji vivuko vya vyombo vya moto, wanapaswa kutuma maombi yao kwa mamlaka za barabara na wao ndio watawasilisha kwa shirika la reli Tanzania. Kwa hiyo wananchi wanapodai barabara, TARURA ndiyo wenye mamlaka ya barabara hizo za ndani, sio TRC. Kwa hiyo wao wakiwasiliana na TARURA, TARURA watatufuata sisi, wakishatufuata sisi watatuelekeza, jamani, barabara pitisheni hapa. Hatujengi makaravati wala madaraja nje ya mkondo wa maji au maji yanapopita, sababu haya yote unayosema tunayafahamu. Umeona?
Sawa sawa.
Na kuhusiana na vivuko, tumekaa kote tunakujenga mradi, tumekaa na wananchi tukazungumza nao, na mamlaka za serikali za mitaa tumezungumza nao, tukakubaliana, tukafanya. Na sisi nasisitiza tu, kama wanataka barabara kama wanapodai, mamlaka ya barabara ni TARURA, hizo barabara zao. Wao wakienda TARURA, si wanataka barabara?
Eh.
Wao waende TARURA. Wakishaenda TARURA, TARURA watakuja. Wakishakuja TARURA, tukwambia jamani, nyie TRC hapa pitisheni barabara hapa, pitisheni barabara hapa. Sisi hakuna nani, Yaani hatuna mamlaka ya kupitisha barabara mahala bila kuwasiliana na wenzetu.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment ili uweze kupata taarifa zetu. Mimi ni Jojo Ibra, Juhudi Digital Online TV, tumewafikia.